Au kuku ni wewe mwenyewe ni ya kwako au ni wajasiriamali au inakuwaje? Mimi na familia. Na jenga shule na familia na business. Shule na train, familia na biashara. Nachoweza kuzungumzia kwenye sekta ya kuku, kwa sababu ndio kitu ambacho nashughulika nacho sana. Mimi binafsi nimegundua kuna fursa kubwa sana, kwa sababu moja ambayo unaweza tukashare na wewe. Leo hii ukisikia tunachinja kuku nyumbani, hata kama mtu alikuwa na mpango wa kusafiri anaweza kaanza kupima mzani, hivi ni safiri au nisubirie kuku? Kitendo hicho tu kinakuonyesha kwamba kuku ni kitu adi. Ukirudi kwenye mifumo ya kuwasaidia watu kwenye eneo la kuku, sehemu mojawapo ambayo mimi nimegundua kama ina changamoto ni eneo la elimu. Kuna semina za siku moja, siku mbili. Mimi nahusika pia na kuandika vitabu vya kibiashara, entrepreneur na nini. Hakuna biashara ambayo unaweza kujifunza siku moja au mbili. Soko kubwa la kuku, licha ya kutegemea kuna mahoteli kama hapa Kibo Palace na sehemu tofauti tofauti, soko kubwa pia ni hawa watu wa kawaida. Ila changamoto kubwa, wanamuona kuku kama chakula cha hamu. Sasa ni mkakati wa sisi Kuku Uchumi na wewe leo ambao umekaa hapa kwa mbona interest kwenye industry ya kuku, tutaweza na tutashinda ikiwa tutaamua kumfanya kuku akawa chakula kama vyakula vi. Tutafanyaje sasa? Ni kuhakikisha uzalishaji wa kuku unakuwa mkubwa wa standard na kupunguza gharama kwa yule kuku. Changamoto nyingine zaidi ambayo nimeiona kwenye industry ya kuku, kuna vikundi na kuna vyama vya wafugaji wa kuku, lakini hawawezi kuongea lugha moja. Kwa mfano, kuna changamoto inasema, mbona vyakula vinapanda lakini bei za mayai na nyama mbona hazipandi? Kwa sababu saa hizi teknolojia imekuwa kubwa, kuna njia nyingi za kupunguza gharama ya chakula. Lakini wafugaji, yule point nilikuwa nimezungumzia kuhusu swala la elimu, unakuta huyu anazalisha kwa shilingi 1000 kilo, huyu anazalisha kwa shilingi 500. Tukiwa kama tuna chama cha wafugaji wa kuku, hatujaongea lugha moja, hatuwezi kufanya kitu kikatokea. Kwa sisi Kuku Uchumi tumekuja na mkakati kwamba tujifunze pamoja, tukae kwenye familia kwa miaka 3, then tufanye biashara, tufanye vizuri. Kwa nimegundua kwamba ni biashara kubwa, lakini kila mtu anafanya kivyake, anafanya kwa mawazo yake. Kwa hiyo ukija kwenye soko, kuna research nilifanya mwaka juzi kwamba kwenye haya makampuni makubwa wanataka mayai tray nyingi. Nilipata sehemu wanataka tray 100 kila baada ya wiki 2, sehemu nyingine tray 70 kila baada ya wiki 3. Ila wanasema tusaini mkataba wa miezi 6 kama mtakuwa na uwezo wa kutuletea haya mayai. Ukirudi kwa wafugaji, yule wanazalisha, ikija mvua anaacha, ikija muda fulani anasema chakula kiko ghali, baridi kuku hawataki. Sasa tukiwa kama familia tuna uwezo wa kujua kitu gani kinazalishwa. Kwa future yetu sisi ni kuona kwamba wauzaji wakubwa wa bidhaa ya kuku Tanzania kwa miaka 3 4 ijayo watokee kwenye mfumo wa familia. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana. Imepanda mshahara.